My Father, my Father, you are Redeemer, you are Redeemer. Jesus, you are Redeemer. You are Redeemer, Redeemer, Redeemer. You are Redeemer, Redeemer, Redeemer. You are my Savior, you are my Savior.
My Father, my Father, you are my Father, my Father, my Father. You are my Father, my Father, my Father. You are my Father, my Father, my Father. You are my Father, my Father, my Father.
Hallelujah. You are our Father this morning. Asante kwa kuwa Bwana wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba wetu, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuheshimu. Asante kwa kuwa Bwana umetufanya wana, na kwa hivyo Bwana tunashukuru, tuna shukurani nyingi kwa yote ambayo umefanya katika maisha ya kila mmoja wetu. Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kukuinua, tunaendelea kukuabudu, tunaendelea kusema asante Baba, tukikushukuru kwa sababu umekuwa baba wetu. Siku ingine ya kukushukuru kwa mengi ambayo umefanya katika maisha yetu. Tuendelea kujiachilia kwako, tuendelea kujipeana kwako. Bwana, ukaendelea kutuongoza na kutubariki, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Karibuni nyote, karibuni, karibuni, karibuni katika nyumba ya Baba. Asubuhi ya leo tuna shukurani nyingi kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa kutuweka uhai na ili tukaendelee kumwabudu, tukaendelee kumshukuru na kusema asante kwa mengi ambayo Bwana amefanya katika maisha yetu. Siku ya leo ni siku ya shukurani na nashukuru Bwana kwa sababu tutashukuru Bwana kwa mengi ambayo amefanya. Kama vile ambavyo tunajua wiki hii tumekuwa tukimuomboleza dada wetu, na amekuwa mmoja wetu wa ibada zetu za asubuhi. Dada Rusi amekuwa mmoja wetu wa ibada zetu za asubuhi, na kwa hivyo tutashukuru Bwana kwa sababu ya maisha yake. Tutashukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia yeye muda ambaye tumekuwa naye, hata tunapojua kwamba hata wakati alipohamia pale Kiserian hakuchoka kuja mahali hapa every day, hakuchoka kuja mahali hapa. Na kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru Bwana, tuna sababu ya kumwambia Bwana ni asante kwa sababu ya dada wetu. Kuna mambo mengi ambayo ameacha, sisi tunaweza ya kuiga. Commitment, kumpenda Bwana, kujitoa katika kazi ya Bwana, na hakuwa anachoka, hakuwa anatoka kanisa. Nashukuru Bwana hata wakati mwingine zamani zamani, hata kabla hatukuwa tumeanza maombi ya asubuhi, yeye alikuwa anakuja katika nyumba ya Bwana mapema na asubuhi alikuwa anajipata katika nyumba ya Bwana. Mara nyingi ningemsikia akimwambia pastor, niombee, nataka neema ya kuomba siku 40, nataka neema ya kuomba siku 40, uniombee ili niwe na kibali. Kwa hivyo katika maisha yake tunaweza kuona mambo mengi ambayo Bwana amefanya. Na kwa hivyo tunaposoma katika First Corinthians hapo mstari wa 27, Mstari wa chapter 15, 1 Corinthians 15:57. 1 Corinthians chapter 15. Ukisoma hapo ukisoma kutoka 35 utaona vile ambavyo tunaambiwa hizi mili yetu ilivyo. Hii mili yetu, kama tunao huu mwili, pia kuna mwili wa kiroho. Kuna huu mwili ambao tuko nao, lakini ni mwili ambao unaishi hapa duniani. Ni mwili wa kutuwezesha kuishi katika maisha ambayo tunaishi sasa. Lakini kuna mwili mwingine kama sasa ule mwili sasa dada wetu Lucy ako nayo, huo ndio tunauita the spiritual body. Sasa hako katika huu mwili wake sasa ilikuwa hema, na ndio tutaenda kupumzisha pale Tuesday. Huu mwili sasa tutauweka tu pale na tusahau, ya tutaweka mchanga, tutaweka mawe, tutafunika pale, kwa sababu ni mwili ambao umemaliza kazi yake. Sasa haina kazi katika ulimwengu huu tena. Lakini tunashukuru Bwana hapo 15, 57 inasema, but thank be to God, he give us the victory through our Lord Jesus Christ. Thank God, because ukisoma hapo mbele inasema kifo kimeshindwa. Kwa sababu gani? Baada ya huu mwili ambao unaisha, huu mwili ambao uko na magonjwa, huu mwili ambao unalia, huu mwili ambao uko na pain, ya mwili ambao unazeeka, siku baada ya siku tunazeeka. Yeah? Mtoto akizaliwa mara moja unaona katoto kazuri, lakini ukiangalia 1 month, yeah? Kwa sababu huu ni mwili ambao una age, unaendelea na kuzeeka. Lakini katika ule mwili ambao tutapata, maandiko yanasema kwamba hautazeeka, hautazeeka, hakutakuwa na pain, utakuwa the glorified body. Hallelujah. Na tunapojua hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu tukijua kwamba dada wetu sasa ako na huo mwili. Na kio hapa tunasema kwamba but thanks be to God, he gave us the victory through our Lord Jesus Christ. And therefore, my dear brothers, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Kazi ambayo dada wetu amekuwa akifanya, anatoka Kiserian mapema na asubuhi anatungana pamoja nasi hapa, tunaomba. Amekuwa akifanya kazi nyingi kwa vijana, kwa wamama, kwa wanaume wote, hata community ya Kandisi. Dada wetu amefanya kazi nyingi sana. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tushukuru Bwana kwa sababu ya maisha yake, na hata sisi tukiomba Bwana atusaidie, kwa sababu dada wetu sasa hayuko tena, hatarudi katika huu mwili ambao ninasema, hatarudi katika huu mwili ambao ninasema sasa tuko nao. Sasa yeye mwili wake umekuwa glorified. Soma hapo 20, 44, hapo tu 44. It is sown a national body, it is raised a spiritual body. If there is a natural body, there is also a spiritual body. Shukuru Bwana kwa sababu sasa ametoka katika natural, huu mwili sasa tuko nao, sasa ameingia katika ule mwili wa kiroho. Na kwa hivyo tunashukuru Bwana. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kujua kuwa dada wetu ameshinda, dada wetu amepata nguvu. Ule mwili sasa ukifunuliwa, nilikuwa ninasoma, unajua wakati huu nimekuwa nikitafakari sana mambo na kifo na maisha ambayo tunaishi, na hata pia nikisoma zaidi juu ya hayo maisha mengine. Unaona tumekuwa naye hapa vile ambavyo tuko, tumekuwa tukiongea sana, tukijadiliana mambo mengi, Tukiwa tukitafakari mambo mengi, tukiwa tukitamani kuona mambo yakiendelea vizuri katika maisha yetu, lakini sasa hayuko tena. Sasa nilikuwa nauliza, ai, hao na huyo mwili ambao na sasa yale maisha sasa yako ako vipi? Na nikaendelea kusoma hii katika 1 Corinthians 15. Ukisoma kutoka that 3 utaona hivyo wanaelezea sasa vile ambavyo iko. Baada ya haya maisha kuna maisha mengine. Wanapatiana mifano vile ambavyo tunachukua mahindi tunaenda tunapanda. Ya? Tunachukua mahindi, ile mahindi lazima ikufe. Na inapofufuka sasa ifufuki ikiwa white. Ya? Inapomea haimei ikiwa white. Inamea mmea mwingine wa green, na ilikuwa white. Hatuwezi kuelewa. This is mystery. Vile huwa kinafanyika na nini, although watu wanasoma science na wanaambiwa lazima kuwe na maji, lazima kuwe na mchanga, lazima kuwe na hewa. Lakini haya ni mambo ya Mungu. Hivyo ndivyo iko katika maisha yetu. Tunapoondoka katika haya maisha, tunaingia sasa katika mwili mwingine. Haleluya. Hebu tuone John vile inasema. Tunaendelea kumshukuru Bwana, tunaendelea kumshukuru Bwana ni kwa sababu ya dada wetu. Mimi huwa ananitianga moyo. Ninamwambia Bwana, ilikuwa mfano na mimi nikaweza kusoma na ili nikaweza kuwa na nguvu zaidi hata nami ninapoendelea na kuishi. Ukisoma hapo John 5 ukianzia hapo 25, I tell you the truth, huu ni Yesu. A time is coming and has now come when the dead will hear the voice of the Son of God, and those who hear will live. When the dead will hear the voice of the Son of God, and those who hear will live. For as the Father has life in himself, so he has granted the Son to have life in himself. And he has given him authority to judge because he is the Son of God. Do not be amazed at this, for time is coming when all who are in their graves will hear his voice and come out. Those who have done good will rise to life, and those who have done evil will rise to be condemned. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao wamekufa wanasikia sauti ya Bwana. Na vile ambavyo mtu alikufa hivyo ndivyo atakavyoinuka. Matendo mazuri ambayo uliyoifanya, Bwana atakupatia uhai. Tunashukuru Bwana kwa sababu dada yetu alikuwa na bidii, bidii ya kufanya kazi ya Bwana, bidii ya kutoa katika kazi ya Bwana. Kama kuna dada ambaye amejitolea na ili huu mjengo ukaweze kuwa vile ulivyo, dada Lucy amekuwa mmoja wao. Tunashukuru Bwana matendo mazuri ambayo amefanya. Neno yanasema kwamba yule ambaye amefanya vizuri, those who have done evil will rise to be condemned, and come out those who have done good will rise to live. Watainuka. Sasa watainuka. Tumeona vile ambavyo hizo mahindi na maharagwe na zingine ambazo tunapanda vile huwa haziinuki zikiwa vile. Haziinuki zikiwa vile, zinainuka zikiwa vitu zingine za mzuri, vitu zingine mzuri. Haleluya. Vingine vizuri. Na hivyo ndivyo itakuwa. Huu mwili tumeona, huu mwili ambao tuko nao ni mwili ambao uko na mashida nyingi, magonjwa, kulia, hofu, shida, ya unachoka na lazima ufanye kazi. Siku hizi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lazima tupitie hiyo kwa sababu tuko katika huu mwili. Lakini mwili ambao sasa dada wetu yuko sasa hauna shida, ni mwili ambao umekuwa glorified, mwili ambao umeinuliwa. Maandiko inasema kwamba wakati Yesu ataapia, Hata nasi tutaweza kuapia. Hey. Wakati Yesu ataapia, na sisi tutaweza kuapia pamoja na yeye. And then the dead in the Christ will hear the sound of trumpet first. Sasa hii inatutia moyo. Hii inatutia moyo. Maandiko yanasema kwamba tusilie kama watu ambao hawana hope, watu ambao hawajui. Na tukijua mambo haya yote tujue kuwa ako na mwili tu, ako na mwili, lakini ni mwili ambao umekuwa glorified. Sasa hauna shida, hautaenda kulala kama vile alikuwa amelazwa pale hospitalini. Mwili ambao umeinuliwa, mwili ambao umebarikiwa, mwili uko tu karibu kusikia trumpet ya Bwana ikilia, na ili iweze kuinuka ukiwa na ushindi mkubwa. Na kwa hivyo tunashukuru Bwana. Katika Revelation, soma katika Revelation 14, Revelation 14, ili tuweze kumshukuru Bwana. Tuweze kumshukuru Bwana kwa sababu ya vile ambavyo anaendelea kufanya. Na sisi wenyewe tujiombee. Tumeona matendo ambayo unafanya utakapolala utaamka, sio ati kuamka sasa ufanye mambo mengine, ni kuamka ukienda judgment. Utaamka ukienda pale kwenye judgment. Bwana atusaidie na ili tuwe tayari, tuwe tayari. Katika Revelation 14:4. Revelation 14:4 inasema Revelation 14:4, these are those who did not defile themselves with women, for they kept themselves pure. They will follow the Lamb. I think it's the same. Let me see. Nilikuwa ninataka mahali ambapo kutakuwa kama ni 21. There will be no death, no sorrow. Inakuwaga Revelation ngapi? He will wipe them, 21, 21, 44. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death. Yes. 21, Revelation 21:4. He will wipe every tears from their eyes. There will be no more death, all mourning, all crying, all pain, for the old order of things has passed away. Tunalia machozi mengi tunapowaza kwamba hatutamuona dada wetu tena katika haya maisha. Nasikia sasa machozi yanateremka. Unasikia pain, unasikia empty. Kijua vile ambavyo umekuwa sasa hutamuona tu. Unajua alikuwa akitembea, akiomba, akitembea, na mahali pasa ameketi hapo ndio alipenda sana kuketi. Sasa hutamuona, unasikia pain. Yeah? Lakini maandiko yasema kwamba the Lord will wipe every tear from their eyes. There will be no more death, all mourning, all crying, all pain, for the old order of things has passed away. Siku hizi na machozi mengi, vifo nyingi sana. Watu wanalia, wazazi wanaomboleza watoto, watoto wanaomboleza wazazi, na marafiki pia wanaomboleza marafiki wao. Lakini Bwana anasema kwamba wote, kama vile tumesoma, wote ambao wanamchuana na huyu, wakati Bwana atakapofunuliwa tena, na sasa tupate ile mili mingine. Sasa tutoke kwa hii mili ambayo inakuwa na uchungu, mili ambayo inalia, mili ambayo inazeeka, mili ambayo ina magonjwa. Wakati ambapo Bwana ataondoa, tutapata mili mingine, mili ambayo imekuwa glorified. Na kwa hivyo asubuhi ya leo Bwana anatoa machozi yetu, Bwana anatutia nguvu, tukijua kwamba trumpet italia na waliolala wakiwa ndani ya Yesu Soma katika 1 Thessalonians 4:16. Hao ndio watasikia sauti ya Bwana kwanza, na ili waweze kwenda kumlaki hewani. Tujitie moyo kujua dada wetu amepumzika tu. Hii dada ndugu Kimani hapa jana alituambia hata tukimwambia arudi hawezi, kwenye mwili wa magonjwa, kwenye mwili wa mateso, kwenye majaribu, kwenye magonjwa mengi hawezi. Mwili sasa wake umekuwa glorified. Ni sisi sasa tujiombee, tuombe Bwana atusaidie, tukishukuru Bwana, tukimwambia Bwana ni asante kwa maisha ambayo alitupatia dada wetu, akaishi maisha ambayo yalikuwa mazuri, maisha ya kumpendeza Bwana. Kila mtu akisikia dada wetu alienda, hofu inakuwa nyingi, wanakumbuka mambo mazuri ambayo alifanya. Asubuhi nilikuwa dada moja aliona kapicha mchungaji alikuwa ameweka jana, Chiko alikuwa amekalia kwa hiyo kagari. Hiyo dada akakumbuka, nilikuja kwa chachi yenu na akanipeleka nyumbani na hii gari yake. Alikuwa ready kufanya kazi ya Bwana, alikuwa anajitolea na mali yake. Yule dada akakumbuka. Kila mtu anakumbuka uzuri, uzuri, uzuri kwa vile alivyofanya. Na kama sisi binadamu tunaweza kuona vile na Mungu wetu, na Mungu wetu. Na kwa hivyo acha tuinuke, tumshukuru Bwana. Acha tumwambie Bwana ni asante. Katika First Thessalonians kama vile ambavyo tumekuwa tukisoma First Thessalonians. Sasa hii inakuja reality. Sasa inatukujia reality kabisa. Hey, najua mara nyingine tunasoma maandiko ya tunasema ni sawa, tunastahili kufanya hivyo, lakini bado hatujapitia vivyo. Maandiko sasa inapita ikiwa complete. First Thessalonians 5, soma hapo 16. First Thessalonians 16, 5, 16, 17 and 18. Be joyful always. Tushukuru Bwana, tuwe joyful asubuhi ya leo tunaposhukuru Bwana kwa sababu ya maisha ya dada wetu. And then pray continually, tuombe tukiwaombea familia hawa wadada ambao wamebaki. Bwana aendelee kuwatia moyo, hata na sisi pia tukijiombea. Yeah? And then the jambo lingine, give thanks. Na tunashukuru Bwana, give thanks. Tuwe na furaha kwa sababu Mungu aliweza na akatufanya tujuane naye na akatuleta katika maisha yetu, akamleta tu katika maisha. Tushukuru Bwana, tuwe na furaha na kujua kwamba hajakufa, yeye amepumzika. Ni vile tu Bwana amemtoa katika huu mwili akampatia mwili mwingine. Tushukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. And then tuwe na furaha kwa sababu Bwana amefanya vile inastahili kuwa. Bwana amefanya vile inastahili kuwa. Kwa hivyo ndio nilikuwa nasema kwamba hii maandiko tumekuwa tukisoma tukisema we should be happy, tunastahili kuwa na furaha, tunastahili kuomba kila siku, tunastahili kushukuru kila wakati. No, tunachukua tu, lakini sasa ni reality katika maisha yetu. Sasa ni reality. Tumepitia na tunapitia katika ile jambo. Kwa hivyo acha tuwe na nyakati 10, dakika hizo 10 zimebaki. Tumwambie Bwana ni asante, tukishukuru Bwana kwa sababu ya kesho. Mahali hapa kutakuwa na watu wengi, kutakuwa na memorial service. Tuombe Bwana ataonekana. Tusifanye tu memorial service, lakini tuombe Bwana atatusaidia, atatupa neema yake. Wote wote hao viongozi wote ambao watakuja hapa watoke wakiwa na jambo lipi, watoke wakiwa Bwana ameconvict mioyo yao kutoka katika maisha ya Lucy, nao pia waweze kumjua Bwana, kuwe na utofauti katika maisha yao. Tushukuru Bwana kwa sababu kwa kupitia kwa Lucy wengi watakuja mahali hapa, wengi wataingia katika nyumba ya Bwana. Shukuru Bwana kwa sababu Lucy ameishi maisha mazuri. Kila mtu anaposikia anakumbuka wema ambayo alifanya dada yetu. Haleluya. Santa laba kanta lama. Bwana ni asante liba kanta lama kutiribi kanta. Tunakushukuru kwa sababu umemgeuza dada wetu. Ametoka katika mwili huu wa mashida, ametoka katika mwili huu wa kugonjeka, ametoka katika mwili huu ambao uko na uchungu mwingi, lakini sasa umempatia mwili mwingine. Tunakushukuru, tunakupa sifa, tunasema asante kwa sababu Bwana utaendelea nasi kutuweka Na ili tukae na ili tukaishi maisha ya kukupendeza, maisha ya kukuinua, maisha ya kujitoa, maisha ya kujipeana kwako, na ili ukaendelee kutuongoza na kutuinua na kutupa neema yako. Asante ni kwa wewe ni Mungu wetu. Asante kwa rehema zako, asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa kutupenda, asante kwa kutuletea Lucy katika maisha yetu. Asante Baba, asante kwa kazi nzuri aliyofanya katika community, kazi nzuri ambayo amefanya katika nyumba yako, kazi upendo mkuu ambayo amekuwa nao kwa sababu ya wadugu na wadada wote, hasa watumishi wako Bwana. Tunakushukuru, tunakupa sifa. Asante, pokea sifa Bwana, pokea utukufu. Mioyo yetu iko na furaha kujua kwamba dada yetu hajakufa. Dada yetu ni vile tu umembadilisha kutoka katika huu mwili na umempatia mwili mwingine mzuri, mwili ambao hauna magonjwa, mwili ambao hauna uchungu, mwili ambao hauzeeki, mwili ambao umekuwa glorified. Na wakati ambapo utapia, she shall be appear again. Baba, ni asante kwa sababu unaotoa machozi yetu, unaondoa huzuni iliyo ndani yetu, unaondoa machozi katika macho yetu, unatutia nguvu Baba. Asubuhi ya leo tunapokushukuru Baba, tunapoomba na kukushukuru kwa sababu ya jamii na mambo mengi ambayo yameendelea, bili ilikuwa kubwa na Bwana imeweza kulipwa. Tunakushukuru hata kwa matayarisho yote Baba ya dada wetu, tunaomba kwamba utahusika, utaonekana Baba, utaonekana katika jina la Yesu. Tukikushukuru kwa marafiki wengi ambao wamekuwa pale wakisaidia na wakitembea pamoja na jamii. Baba, tunakushukuru. Siku ya kesho tutakuwa mahali hapa Baba, twaomba rehema zako, twaomba neema yako, twaomba nguvu na ushindi katika jina la Yesu. Asante, acha nasi tukajue tuko katika safarini. Baba, utusaidie kusafiri vizuri, tusafiri tukiwa na upendo wako, tuenende tukiwa na ushindi wako Bwana, tuenende tukiwa na baraka zako katika jina la Yesu. Asante Yesu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe unaweza, jina lako litukuzwe. Wewe unaweza, jina lako limitiwe Bwana, jina lako lipewe sifa, jina lako liabudiwe Baba. Tunakupa sifa na heshima zote. Asante, siku ya leo twajiachilia mbele zako. Tuomba unatuongoza, unatupa nguvu Baba, unatupa neema, unatupa nguvu na ushindi wako Bwana. Walio na machozi unatoa machozi yao Bwana. Wanaolia siku ya leo Bwana unawatenda mema katika jina la Yesu. Hakutakuwa na soro Baba. Haleluya, santalama kantalama. Baba, tuko mbele zako tukuinua, tuko mbele zako tukushukuru. Asante kwa sababu dada yetu atasikia sauti yako Baba, atasikia sauti yako mbele, nawe utazidi kumwinua na kumpeleka mahali ambapo Bwana ungetakawe katika jina la Yesu. Hii ni miili ambayo inaisha. Hii ni miili ambayo Baba is corruptible organ, miili ambayo iko na uchungu, miili ambayo inaungua, lakini miili ambayo unatupatia is incorruptible organ, miili ambayo imejaa utukufu wako. Nasi tutaendelea kuona nguvu na ushindi na baraka zako Baba zitakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Hii ni miili ambayo tutaizika Baba in this honor kwa sababu ya uchungu, na itainuka ikiwa na ushindi mkubwa. Na kwa hivyo Bwana tunakuinua, tunakuabudu, tunakuheshimu kwa wewe ni Mungu wetu, wewe ni mwema, wewe ni kimbilio, wewe ni mwema, wewe ni Mungu. Unatupenda, unatupa nguvu, unatupa ushindi, unatupa neema yako katika jina la Yesu. Tuwezeshe, tuwezeshe kuishi maisha matakatifu, tuwezeshe kuishi maisha ya kukutazama Baba, tuwezeshe kukutazama na kukuangalia katika jina la Yesu. Na ili tutakapotoka katika huu mwili, tutaingia mwili ambao umejaa utukufu wako, mwili ambao wewe Baba utakuwa kimbilio na tegemeo Katika jina la Yesu. Utawale ukitenda mema, utawale ukituongoza na ukitupa rehema, na fadhili zako Baba zikiwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa vijana wote na kuinua kwa wanaume wote, Bwana utaendelea kuwabariki na kuwahifadhi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ni asante Baba kwa kuwa nasi, asante kwa kutuongoza. Nasi tunaomba neema yako itutoshe, tunaomba baraka zako zitutoshe kutoka sasa na kuendelea. Bwana uendelee kutupa nguvu, uendelee kutushika na kutuongoza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea mahali hapa, hata ibada zetu za kesho, ibada ya asubuhi Baba tunakushukuru kwa sababu utaendelea kuwa nasi. Ibada ya dhuhuri tutakapokuwa tunamheshimu dada wetu Baba, tuomba kwamba utashuka mahali hapa, utaonekana kwa wingi. Wote ambao watakuja Baba, wakiingia katika hii compound ni kwa sababu ya heshima ya dada wetu Baba, mioyo yao haitakuwa vile tena, wataendelea na watakuishia. Haleluya, katika jina la Yesu. Nakushukuru tunapoondoka utakuwa nasi katika mambo yote Bwana, tutakuona katika mipangilio yote Baba, tunakushukuru ni kwa sababu unahusika katika njia zote. Tumekuona Bwana, tumekuona hata siku ya Tuesday Baba, tunaomba kwamba utakuwa pamoja nasi. Oh, utusaidie, ukatupe nguvu, ukatupe nguvu Bwana, utatuvuta machozi na utatupa baraka zako kwa sababu wewe ni mwema. Tubariki Bwana asubuhi ya leo, na tunapoondoka baraka zako ziwe nasi kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa wote Baba, labda wanatusikia katika mitandao yetu, tunaomba baraka juu ya maisha nayo, hata pia nao taendelea kuwainua na kuwabariki, ni kwa sababu wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Zote tuseme amen. Amen, amen, amen. Asanteni sana, tunashukuru sababu Bwana ni mwema na ataendelea kuwa mwema katika maisha yetu. Kwa hivyo asanteni sana, tuendelee kumtegemea Bwana, tuendelee kumtazama tunapoendelea na kuomboleza, na pia tukishukuru Bwana ni kwa sababu ya maisha ya dada wetu Lucy. Tuendelee kujiachilia. Kesho tutakuwa hapa kwa sababu ya ibada na makumbusho saa 8, na Tuesday tutakuwa pale Lang'ata tukimpumzisha dada wetu. Bwana atutie nguvu, Bwana aendelee kutembea nasi, jamii yake akiitia nguvu, tukiendelea kuwaombea, tukiendelea kuwaitania kwake Bwana ili aendelee kuwa pamoja nao. Asanteni sana, tunashukuru. Nao neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Shalom, shalom, shalom. Amen.